Kuna kitu kimenifanya nikashindwa kuhubiri. Hata baada ya kuongea hii, nitaomba Mungu anipe neema ya kuhubiri. Mwezi wa tano, ni mwezi wa tano ama mwezi wa nne? Wa nne, nilishikiwa kosa ambao sijui, hata sikujua imetokea wapi, kwa sababu mtu alitaka kuniuzia TV. Si, kosa ambao sijui, TV ambao sikununua. Nikachukuliwa nikaenda town, nikapelekwa cell usiku. The following day nilibadilishiwa cell nikitoka kotini. Hiyo cell nyingine nilikaa siku 6. Lakini kuna mtu nilikutana naye katika hizo harakati zangu, aliniuliza swali, Pastor, hii kitu umeshikiwa ni kweli? Kwa sababu nilikuwa na maumivu nilishindwa kumjibu. Akaniuliza, nakuuliza na hunijibu. Mwenzake akamwambia, si uende kanisani ukamuulize huko. Mi sikujua kwa nini huyo ndugu alikuwa ananiuliza hivyo. Siku yangu ya kuenda kotini mara ya pili, akaniambia, Pastor, nakupeleka lakini nitarudi na wewe hapa. Nikamuuliza, unajuaje utanirudisha sel? Akaniambia, mimi nakwambia nitarudi na wewe hapi hapa. So wakaniambia, pigia mke wako simu. Nikapiga. Nilipomaliza kumpigia mke wangu, nikampigia bishop. Akaniuliza, nani huyo unampigia? Nilikwambia upigie mke wako ama wazazi wako. Nikamwambia huyo ni mzazi wangu. Akaniambia huyo bishop ni mzazi wako? Nikamwambia eh. Akaniambia, pastor, unajua tunaweza kugeuza hii gari tukakupeleka koti nyingine. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia lakini nilikuuliza hii kitu umeshikiwa ni aje? Nikapelekwa kotini, nikafungwa siku 7, tukianza kuhesabu zile siku za siku 3 za kwanza. Akanipeleka tena, bunduki 2 nyuma, bunduki 2 mbele yangu, na yeye ako huko mbele, yeye ndiye ananipeleka. Na hiyo gari inapelekwa, tunatoka town na anaambiwa in 5 minutes yatakana uwe Shanzu Law Court. Kutoka Mombasa town, Shanzu Law Court. It is literally, practically impossible. Akaniambia, pastor, usijali, in 5 minutes utafika Law Court. Mimi nikasema huyu mtu alianza kuniongelesha siku ya kwanza, siku ya pili. Tulipotoka Law Court akaniambia, pastor, nikikuleta hapa tena unaachiliwa. Mimi nikajiuliza, kwani huyu mtu ni nani? Nikapelekwa hapo, wakaenda hivi, ikachelewa. Akaniambia, pastor, leo unaachiliwa na ni saa 9, sababu tuliambiwa saa 6 kesi zingine ziamuliwe, yangu itaamuliwa baadaye. Ameketi hapa flying squad Ananiambia sikurudishi tena, nimekuuliza maswali tangu mwanzo hujanijibu. Mimi ninaamini huyu Mungu, unaenda nyumbani. Saa 5 tumeketi na yeye, ananiambia pasa ni saa 9. Hiyo ni saa 9 sasa. Ananiambia vile imechelewa ndio unaenda nyumbani. Nikasema jameni, hata kama jameni, si mimi nadhani mimi ndio niko na Mungu. Huyu jamaa ni wale walioambiwa beba huyu mtu peleka huko. Na unajua wakiniendesha naendeshwa. Wacha ile ya kukula chakula kibaya unaendesha. Hii ni kuendeshwa. Saa 10 hakuna jaji. Akaniambia hata ikifika baada ya saa ya kazi, normal working hours za serikali, unaenda nyumbani pastor. Na ananiambia nakwambia, ananifanyia mkono hivi, nakwambia. Na unajua ananiambia huku kuna bunduki, kuna bunduki pale, kuna bunduki. The most wanted criminal in Kenya by then ni Ezekiel. Jaji alipojitokeza akaniambia, si unaona amekuja, unaenda nyumbani. Kasema jameni, Mungu leo anaweza kuongea na askari aliyeambiwa ingiza huyu ndani, ndani, ndani kabisa. Jaji alipoanza kuhesabu, kuhesabu, kuhesabu makosa yangu, akasema lakini hakuna haja akae ndani, alipe bond 3 million assurity ama cash bail 1.5. Alinisalimia hivi, Pastor, si nilikwambia unaenda nyumbani? Huyo ndugu wako hapa leo aliniambia, Pastor, wewe ndio mtu na mbeba wa mwisho na retire. Ameketi pale karibu na bendera ya Kenya. Huyo alinitabiria ninaachiliwa jela. Huyo alinitabiria natoka jela, na yeye ndiye alikuwa ananiendesha flying squad non-stop. Huyo. Hata wewe uko huru. You are free. You are free. You are free. Huyo ndugu tangu day one aliniambia siwezi beba mtu aliye na mafuta kama wewe, nina retire. Akaretire. Na tangu anibebe tumekuwa marafiki. Amekuwa akinipigia simu akaniambia, I will come to the church. I will come to the church. Leo tukimtolea Mungu pale akaniambia, Pastor, remember I told you. Ameharibu ibada yangu. Wacha nimshukuru huyu ndugu, alinibeba kwa heshima. Kila saa nikipanda gari ananiambia, Pastor, Mungu yuko. Mungu yuko. Baba, asante. Asante kwa kunibeba kwa heshima. Asante baba. Tuko wapi? Tuko wapi? Hiyo bendera ya Kenya sasa ipeperushwe zaidi. Hiyo bendera ya Kenya ipeperushwe zaidi.
Aache mbio. Aache mbio na hiyo bendera, aache mbio. Hiyo bendera ni muhimu. Keti chini. Tuko wapi? Nawajua mumetushinda. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu uketie juu. Wewe wachana hiyo bendera, unakimbia mbio. Wimbo ukawe. Naomba tukae chini. Juzi huyo ndugu alishinda akiwa akinibeba tu. Akaniambia, Pastor, kwa nini nimekuwa assigned? Hakuna siku nimebadilishiwa mwingine anakubeba. Every single day alinibeba yeye. Hata usiku nikibadilishiwa cell, yeye tu. Na hakuna saa alinionyesha ujeuri wala lugha mbaya. Aliniuliza, Pastor, hii kitu unaambiwa juu yako ni aje? Mimi nikakosa kumjibu. Mwenzake akamwambia, si uende kanisani umuulize. Naye akamuuliza, sasa mimi naongea na pastor na wewe unaniongelesha hivi? Every time, every single time. Akaniuliza siku ya tatu, inakuwaje ni mimi ndio nakubeba? Huwa tunabadilishiwa. Lakini siku alinishangaza, aliniambia hii gari 5 minutes kutoka Pembe za Ndovu Moi Avenue mpaka Shanzu itafika na 5, na ilifika na 5 minutes. Nikasema wengi, sisi tulienda driving school, wengine walienda driving college. Na hiyo gari haigwari ya mtu, na hakukuwa na gari iliyo na siren mbele ya kuambia toka toka barabarani. Ikikanyaga nje inaenda, ikirudi barabarani inaenda, na hakuna mahali imeharibika. Akigeuka ananiambia, Pastor, kesi yako haitakuwa postponed. 5 minutes sharp utakuwa hapo. Leo nambariki huyu ndugu yangu. Ameretire ndio, lakini namtoa retirement. Mungu amwajiri tena. You cannot serve God and retire. Amebadilisha. Nimemwona mpaka nikajiuliza nilikuwa nahubiri nini ile. Unajua mimi namsalimia na ananiambia, Pastor, unajua nini? Unaenda mbali. Niliwaambia tangia nishikwe na niachiliwe, nimetengeneza urafiki na watu wengi sana. Wale ambao kama ni kuua wangeniua, wamekuwa marafiki wa dhati kwangu. Ule ushauri nakupa, chochote unachofanya ili kwako kuwe salama, Fanya vitu vyote vya kweli, vya haki, tena wazi. Kweli, haki, tena. Kesi yako itaamuliwa na Mungu na watu. Lakini ukifanya kisiri, Mungu atakuteteaje? Mmoja wa DCI aliniambia, Pastor, tulienda mpaka Uganda kutafuta evidence kama uko na makosa ushikwe. Wale tulienda kuwahoji wakataka kutupiga, wakituuliza kwa nini mmemshika pastor wetu. Akaniambia, pastor, ukweli ilibidi tutoroke. Angalia, ukiwa mtu wa Mungu, fanya vitu vya kweli, vya haki, vya wazi, ili wakati wowote iwe rahisi Mungu kukutetea. Nimekuita hapa ujazwe tena 365 days, upate nguvu za kiroho za kupenya 2024. That's why I have called you here. Yule ndugu singemsahau. Unaona narudi kwa topic yangu, alafu narudi kule. Singemsahau. Mke wangu aliniambia, Pastor, siku ile ulichukuliwa, alafu tukaona hiyo gari imetoka, na ile gari ulitoka nayo sio ile ulitoka nayo. Nikasema bwanangu amepotezwa jamii. Pastor Sara ako hapa. Ninaomba yule ndugu nimfanyie sherehe leo. Huyo ndugu alinipenda kweli. Leo ni Saturday, si ndio? Lakini yeye aende Eden Restaurant akule chochote anachotaka. The most expensive restaurant we have currently ni Eden. Imetengenezwa vizuri hiyo hoteli. Kuna mtu ashaenda huko? Imetengenezwa vizuri. Alafu nitakuwa na swali. Wacha niendelee tu. Swali ni lazima kuwe na bendera ya Tanzania hapa kwa hii kitu. Eh? Wewe unaishi wapi? Narok. Kwani hawa ndugu zangu wa Tanzania waliwapatia nini? Nani anatoka Tanzania? Kwani mlipeana nini? Wakenya mnaishi nao kwa ujirani mwema siku
Nyingi.
Mungu abariki Kenya, Mungu abariki Uganda, Mungu abariki Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo. Nataka nikupatie.
Huyo ndugu ameharibu injili yangu. Nilianza vizuri. Unajua unaweza kutana na mtu mahali pabaya, alafu akawa Jonathan na we ni Daudi, na anakusaidia mpaka uwe salama. Na Daudi naye akasema siwezi kumsahau nani? Jonathan. Lakini yule Jonathan hatakufa, yule ataishi. Unajua kuna lugha ya polisi. Unajua kuna lugha ya polisi. Kuna mwingine alinipata nikiwa nasubiri kuwekwa sel Makupa, akasema weka hii kitu ndani. Mwenzake aliyekuwa mwanadada akafunga uso hivi akalia, akaenda nje, na alikuwa na bunduki akalia. Sasa mimi sijui kwa nini hii kitu ikiwekwa ndani mwingine analia na wote siwajui. Sasa yule aliyelia akanifuata kwa sel saa 6:30 usiku. Akaniambia, Pastor, unanijua? Nikamwambia, ah. Nikasema hapa ndani ya hii sel kungekuja yule dereva wangu angeniokoa. Sasa huyu amekuja na bunduki. Heri yule dereva, hata kama alikuwa na bunduki alikuwa ananiongelesha kwa upendo. Akaniambia, mimi uliniombea nikapata hii kazi. Akaniambia wakati mwenzangu alikuwa anasema weka hii kitu ndani, singevumilia. Ilinibidi nilie nitoke nje.
Shetani ya makabila tofauti.
Akaniambia, babangu, naenda kuambia wenzangu tunaenda kununulia dawa ya mbu. Kitambo walete dawa ya mbu, askari mwingine alinipa jacket yake. Akaniambia heri nipigwe na baridi, lalia hii jacket, sababu hakuna kitanda, hakuna mattress, hakuna pillow, hakuna shiti. Lakini huko ndani kuna watu walibaki wakiliwa na mbu, lakini walinipa jacket na ni askari. In fact huyu aliyenipa jacket simjui. Aliponipa jacket akakuta nimeweka jacket hapa. Akaniambia, Pastor, umelalia nini? Nikamwambia, sasa nitalalia nini? Akaniambia, ngoja na usiseme. Nisifanye nini? Sasa hii ndio kitu aliniambia nisiseme. Akaenda akaleta flag ngapi? Moja ya polisi nikatandika, ya Kenya nikajifunika naye. Akaniambia ikifika saa 10 nakuja kuchukua, lakini aliniambia nisi. Kwa hivyo wewe pia usifanye nini? Ukisema nililalia flag ya polisi na nikajifunika na flag ya Kenya, ni wewe ndio umesema. Mimi niliambiwa nisiseme na sijasema. Mimi nimekuelezea, sijasema. Tukiulizwa wewe utaniambia nani alisema. Na kweli alfajiri alikuja kaniambia, Pastor, itabidi ukae, keti tu. Umeenda choo? Kaambia, ndugu yangu, choo itatoka wapi sasa? Hata kama ingekuwa ya diabetes hakuna. Kaniambia uko sawa? Keti hapo. Yule wa kuniambia weka hii kitu ndani sikumuona tena, lakini si Mungu amsamehe tu, sababu sote ni wa Kenya, lakini saa zingine hata yeye hakujua kwa nini aliongea hivyo, si ndio? Yule ndugu Leo ndio nimeelewa kwa nini alinihudumia hivyo. Leo ndio nimeelewa. Akaniambia, "Pastor, tukichelewa kesi yako itakuwa postpone." Na akishaniambia hivyo ananiuliza, "Na pastor, hii kitu ni kitu gani hii?" Akaniambia, "Lakini pastor, unajua Mungu yuko. Unajua mtu akiwa safi ni safi tu, pastor." Na ananipeleka akikanyaga hiyo gari Subaru inaenda mpaka haingurumi. Na ananiambia, "Pastor, usijali, hakuna accident itafanyika. Twende." Lakini akaniambia, "Nikimalizana na wewe sibebi mtu, siwezi nikakubeba nikabeba mtu mwingine. I'm going to retire." Naomba mzee Konyonyi, tukitoka hapa mwambie Rogers nikishaenda mahali naombea aje amchukue na gari langu ampeleke huko akule, atafutiwe one of the best rooms kwa hiyo Eden, hata kama kuna guest mwingine nasikia zimejaa, namuomba ampishe, nitamlipia huyo guest Kilifi na nauli aende huko na rudi, huyu alale hapo, na mkikataa ataenda kulala kwa ile nyumba yangu pale ile headquarters huko. Wakati uko kwa shida na mtu anageuka tu anakuwa Jonathan, anakwambia, "Mtumishi, leo naenda na wewe, lakini hautatolewa, utarudi ndani." Kwa nini? Wewe nifuate tu. Siku ya pili, "Sasa leo naenda na wewe, sijui kama unarudi ama unaenda." Siku ya tatu, "Sikubebi tena, sitaki kukubeba, na nikimaliza kukubeba na retire." Na alipomaliza akaniambia, "Pastor, I have retired, niko nyumbani." Hata akampa mamake mzazi simu, nikaongea naye. Mamake ananiita ndugu yake. Mamake ananiuliza, "Alikuhudumia vizuri pastor?" Eh, niambie kama alikukorofisha, hii mtoto wangu nichape hii. Sasa nasema, jameni, mtu mzima. Jameni, si mtu mzuri anafanyiwa uzuri? Hilo jambo limekataa kutoka moyoni mwangu. Nimesahau wengi maaskari walionihudumia. Yeye nimemuona nikafunga macho, nikamwambia, "Ah!" Akaniambia, "Nilikuambia nitakuja." Na tumekutana akienda kutoa pesa ananunua kamera. Mkienda kutoa pesa ya kununua kamera, yeye pia ananunua kamera. Mwanangu, ukitoka hapa kesho, popote utakapopelekwa, hata jela, pokea kibali. Hata mtu akufanyie ukora akupeleke wapi, pokea kibali. Hata ukipelekwa kwa wale wa kukuua, upate kibali kwao. Hata Hata yule wa kukulaghai pesa, pata kibali kwake akuelezee na asikulaghai pesa. Kuna mwingine alinihudumia kwa kiwango kingine siwezi nikakuelezea, kiwango kizuri zaidi. Hiyo ndio maana nilipotoka jela niliwaambia, ndio kuna maaskari wabaya, lakini kuna maaskari wazuri. Vile vile kuna wachungaji wabaya, kuna wachungaji wazuri. Usihukumu wote. Hapa Kenya kuna maaskari wazuri, na hakunihudumia vizuri tu kwa sababu nilikuwa mchungaji. Kwanza ameniuliza, we pastor, sijasahau zile vitu aliniuliza, wewe ni bishop ama ni reverend ama ni apostle ama ni prophet ama ni pastor, nikuiteje? Lakini sijui nini iliniingia, nilinyamaza tu vile unaona Yesu alikuwa ananyamaza tu. Aniuliza, pastor, si unijibu? Usilie machozi. Unaona hayo niliyopitia imenipa marafiki. Next week Saturday, one of the biggest jail or prisons in Kenya imenifungulia milango, naenda kuhubiria the condemned people. Ile ile jela nilikuwa ninaenda nikisomewa hukumu, naenda kuwahubiria wenzangu. Hiyo hiyo jela. Lakini nimeomba mwambie Rogers achukue huyo ndugu tu akule kile anachotaka, alafu na kama hakuna nitapeana pesa, mutafutie hoteli nzuri, beach hotel kule Kilifi nzuri ya pesa ya maana, akule tena huko alale tena, alale kesho mpaka atoke Monday kwa raha zake. Na Daudi akasema, Mungu amenifanya mfalme, nitafutieni Jonathan. Lakini Jonathan alikufa, huyu hakufi. Hayo mambo yasikuhuzunishe, yalikuwa yafanyike hivyo ili kuwe ushuhuda. Nisingeenda nisingemjua, na hatungekuwa na ushuhuda mzito kama hii. Nikaitwa Senate. Nikifika Senate nikakutana na wakubwa wa mapolisi huko.
Bwana asifiwe Pastor.
Amen mami.
Mimi natoka Bungoma. Nilikuwa nakuona tu kwa TV. Nilisema lazima nitembee nifike kwa pastor.
Mami, si uone tunaongea mambo muhimu, ache kutembea.
Bwana asifiwe.
Amen mama.
Ushuhuda wako unanijenga. Lakini tena mimi nimebeba yangu.
Hiyo yako. Jameni, Mjapolo amekula kuku yangu, nimechoka na Japolo. Wacha tusikie ushuhuda wa Japolo.